Kumekuwa na video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo ikimuonesha msanii Harmonize akimkumbatia mwanadada Kajala. Sasa ile video kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Watu wengi wamekuwa wakidai huenda msanii Harmonize bado anampenda Kajala, lakini pia huenda Kajala na yeye bado anampenda msanii Harmonize. Lakini kila mmoja anajifanya ni mgumu na hakuna ambaye anatamani kujishusha kwa mwenzake, kwa sababu ukiangalia ile video baada tu ya msanii Harmonize bana kwenda kumkumbatia Kajala, na Kajala yeye alionyesha ushirikiano na kupitisha mikono yake nyuma ya mgongo wa Harmonize na kumkumbatia vizuri. Sasa unaweza kuona ni kama vile wawili hawa bado wanahisia chanya, yani Harmonize bado anampenda Kajala, lakini pia Kajala na yeye bado anampenda msanii Harmonize. Sasa siku ya leo msanii Harmonize katika moja ya interview na SNS aliongelea swala fulani hivi ambalo watu wengi wamependezwa nalo, lakini pia wengine wamekuwa na matumaini huenda kapo hii ikarudi kuwa pamoja. SNS mtangazaji aliuliza kwa nini ulimkumbatia Kajala baada ya kumuona, bado unampenda? Bana, hili swali baada tu ya Harmonize kuulizwa bana, kwanza alicheka sana lakini pia akaamua kulijibu kama ambavyo aliulizwa. Msanii Harmonize akadai kuwa hapendi sana kuongelea watu wengine katika interview zake, lakini swali hili ni lazima atalijibu kwa sababu linamuhusu kwa upande fulani hivi, na ni tukio ambalo yeye binafsi alilifanya katika Samia Cup. Aliamua kumkumbatia Kajala. Sasa watu wengi wakatamani kufahamu kwa nini ulimkumbatia, ulitamani kutrendi au kuna upendo bado ndani yako kwa mrembo Kajala? Msanii Harmonize alijibu swali lile na kudai kuwa kwa sasa hivi yeye na Kajala ni mtu na ex wake, lakini pia kitu kingine hawawezi kabisa kurudiana kwa sababu anadai Kajala baada ya kuachana naye mambo mengi sana magumu aliyapitia, na kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kwa Harmonize kumove on kwa sababu bado alionesha upendo sana kwa Kajala, lakini pia alimuomba msamaha wa dhati sana, lakini Kajala aligoma kumsamehe kwa kipindi kile kwa sababu bado alikuwa na hasira. Lakini Harmonize akadai kwa kipindi hichi bana ni kama vile kila mtu anaendelea na maisha yake, lakini pia kuhusiana na hiyo video ambayo ina trend kwenye mitandao ikimuonesha Harmonize amemkumbatia Kajala, ni upendo tu wa kawaida, ambapo nimekutana na ex wangu bwana, sio kwa ugomvi, kwa hiyo aliamua kumkumbatia ili mradi tu maneno yasiongelewe kwenye mitandao ya kijamii kuwa bado bana tuna chuki. Sasa Harmonize yeye anadai alimkumbatia tu, bado anampenda, lakini anampenda tu kirafiki na wala sio kimahusiano ya kimapenzi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.